Nataka kusema hivi. Mimi nataka kusema hivi. Hatutaendelea kupika samaki na mafuta mzee. Kuna watu wanafaa pigwe viboko waende nyumbani.
Wataje?
Na kwa hii blood based government, wengine wanajiita youth leader, wanafaa waende nyumbani. Saizi Kibaki aliwapea nusu mkate, tukasema kuna better tomorrow. Uhuru Kenyatta akawapea slices, tukasema kuna better tomorrow. Saizi Ruto amewapea buffalo mzima, hatusemi kuna better tomorrow. Juu sasa tumeona uongozi wenyu venye iko. Mlipewa treasury, saizi economy imekuwa ngumu. Mkapewa mining, saizi bado hakuna kitu inasaidia Kenya. Mimi nataka kuambia hivi, uongozi baya, maisha mbaya. Alafu tukienda kwa hii maneno ya parties, mimi nataka kusema hivi, nimesikia Waluhya wakisimama hapo wakisema ABCD. Mimi nataka kuambia hivi, nyinyi watu wa Western mtafute gari yenu, acheni kupanda gari za wenyewe. ODM imetoka kule Kisumu ikaingia Luhyaland, hamna chama. Saa hizi mnasema sijui chama Gachagua iko na masikio sijui, na mnasema na nyinyi wenyewe hamna chama. Kule Ukambani tuko na Wiper, tunaweza simama nayo. Nyinyi watu wa Western mwache kundandia vyama za wenyewe, mkuwe na chama yenu na muunganike, tutengeneze uongozi wa kesho. Gachagua kutengeneza chama si vibaya, ako na haki ya kutengeneza chama yake, hata aite punda aite paka, hiyo ni haki yake ya kutengeneza chama, ako na haki yake ya kutengeneza chama. So wakati sasa mnasema Gachagua, oh, Gachagua ile, hiyo ni haki yake ya kikatiba. Gachagua akitaka kuwa rais, akitaka kuwa deputy sijui nini, hiyo ni haki yake bado. Alafu nikiingilia hii maneno ya Gachagua, nataka niende kule wa Kalonzo. Mimi ni supporter wa Kalonzo hapa Jacaranda, lakini nataka kuambia Kalonzo Musyoka, kura asitafuti kwa hoteli. Hatutaendelea kukaa opposition sisi kama Wakamba. Hapana. Juu saa hizi venye unaendelea kujikwaa, tunaona tunaenda opposition tena. Na sisi Wakamba tunataka tukue president. Na venye unatembea Kalonzo, tunaona tunaendelea kuwa kule opposition. Kalonzo, style up. Mimi ni supporter wako, lakini leo hii nakwambia style up. Hauzunguki kila mahali. Wewe unasema kura za Ukambani ziko set. Si hata Eric Gachagua mwenye anaongea kule anasikiza na watu wa Mount Kenya. Lakini wewe Ukambani kule Ukambani Kalonzo ni aibu kubwa. Na wewe unataka kuwa president.
Amejenga jela.
Alafu jela iko sawa, watu wetu wapelekwe Manyani ama Kiambu wafanye nini? Hiyo iko sawa.
Jela ni ya Ruto.
Jela iko sawa. Alafu nataka kuangalia mambo ya Peter Salasya. Hii Kenya hatutaishi na bunduki. Kuna clear way ya kusummon mtu. Mtu ukimsimamisha kwa barabara akose kusimama, bado ako na haki yake, unaweza msummon. Sikupiga gari yake risasi. Hapana, hapa kuna Wakenya wengi wako na pistol. Bado ataanza kushoot shoot ovyo ovyo. Juu hiyo tabia yenye iko, tunajua wenye wako kwa serikali ni watu wa kurusha mawe na wa kung'oa reli. Mna expect hizo vitu zapotea? Hapana. Hii Kenya lazima tukue na heshima kwa kila mtu. Maisha ya kila mtu ni ya maana. Hata huyo gavana wa deputy governor wa Homa Bay, maisha yake ni ya maana. Kama mtu amekosea, kuna clear channels ya kumsummon. Kama mtu alafu nikimalizia, mimi nataka kuambia hivi, kuna vitu za react. Niliona William Samoei Ruto alifanya match fixing, akachukua IEBC. Mimi nataka kuambia William Samoei Ruto, hata ukuwe chairman, Rachel akuwe commissioner, akuwe member, Charlene, wewe bado ni one term. Alafu watu wa Freemason, tumejua kule kwa shetani hakuna pesa. Mrudie Mungu, asanteni sana.
Hapo kwa Kalonzo.